Mungu anataka atumia nani? Ibrahimu kuanza taifa ambalo kati ya mataifa yote ya dunia inaabudu sanamu. Sasa kwenye mataifa yote ya dunia atafute mtu mmoja Ibrahim ili asalishe sasa taifa lake ambalo ataliita taifa takatifu angalau linalomwabudu. Ili kupitia hilo taifa Ibrahimu anapoitiwa kwenda Kanani, ilikuwa sasa Kanani ndio ngome, ndio mahali wataanzia nini? Mpango wa Mungu. Ndio unaona hapa Injili anasema kwamba kwa Injili inahubiriwa tangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Sawa sawa na vile tangu Waisraeli walikuwa waanzia Injili yao kuanzia wapi? Kanani. So unajua Waisraeli wa leo si wale wa kitambo. Watu wale wa kitambo ni tofauti na hao wa leo. So hao walikuwa wakifika Kanani ndio mahali basa pa Injili kuenea ulimwengu wote. Lengo la Mungu ilikuwa nimetafuta kwa mataifa yote nimepata huyu Ibrahimu, njoo hapa. So kwenye Ibrahimu, kwa sababu sasa miaka imeenda na sioni obvious usai, so muujiza unachabwa kwako, napata Isaka. Kutoka kwa Isaka tupate Yakobo. Kutoka kwa Yakobo taifa limesimama. Kabila 12 za Yakobo. Taifa limesaliwa. Sasa taifa la Israeli, anaposema Ibrahimu nitasitisha uzao wako, ulikuwa utasitishwa kuanzia wapi? Kwa Isaka. Isaka akazaa Yakobo. Sasa uzao ukaanza kusitishwa. Sasa uzao wa Yakobo, makabila 12 hawa watoto walikuwa wakifika Yerusalemu. Hawa sasa ndio ngome ya kuhubiri kueneza injili kwa mataifa mengine yote, ili mpango wa Mungu watu wote duniani wawe ni miliki. Lakini hawakufanya hivyo. Glory to God. Sasa anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. So neno ondoleo la dhambi ni neno sawa na msamaha. Hili neno ondoleo la dhambi ni neno sawa na msamaha. Anaposema habari ya toba na ondoleo la dhambi. So ondoleo la dhambi ni sawa na kusema msamaha wa dhambi, ambalo linamaanisha kuondoa dhambi. So neno ondoleo ni kuondoa dhambi, ondoleo la dhambi. So ni sawa na kusamehewa. Mtu akisema amesamehewa ni sawa na kuondolewa dhambi. So unaweza sema nimeondolewa dhambi, unaweza ukasema nimesamehewa. Maneno hayo yote yako sawa. Kuna neno toba. Anasema habari ya toba na ondoleo. Hili neno toba kama lilivyotumika hapa linamaanisha kubadilisha mwelekeo na kuweka umakini katika Injili. Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba, habari ya toba. So kama ambavyo limetumika hapa, lina maana ya kubadilisha mwelekeo na kuweka umakini katika Injili. Patili fikra zako kutoka pande hii kuelekeza pande nyingine. Unabadilisha namna ulivyokuwa unafikiri, namna ulivyokuwa unaelekea. Unabadilisha mtazamo, unaelekea, unaweka mtazamo wako katika Injili. So hilo neno toba linatokana na maneno mawili ambayo yanamaanisha kubatili ufahamu au fikra. Hili neno toba, neno toba, neno toba linatokana na maneno mawili. Neno toba linatokana na maneno mawili ambayo yanamaanisha kubatili ufahamu au